Ni Alhamisi ya Novemba 12 mwaka 2020, siku nyingine tena ambayo tumeweza kukutana kwa ajili ya kuweza kujuza yapi ambayo yameweza kuandikwa katika vichwa vya habari vya magazeti yaliyoweza kuandikwa siku hii hapa ya leo ya Alhamisi Novemba 12 mwaka 2020, na hii ni Kima ndani ya Uhondo TV. Karibu tuwe sote kwa ajili ya kuweza kutazama hivyo vichwa vya habari vya magazeti. Hali kwa hapa jijini Dodoma kama ambavyo ilivyo kwa sasa hivi, jua limewaka kweli kweli, jua limechomoza vya kutosha, kitu ambacho pengine kipindi hiki cha mvua mvua, mara mvua inapokata basi jua kama hili kujitokeza inakuwa ni kitu cha kawaida. Wakati mwingine pia jana mvua imeweza kunyesha vya kutosha kuanzia hapo jioni mpaka usiku, mvua imepiga kweli kweli. Kwa hiyo ukiangalia hapa tayari eneo la Sabasaba limeloa tepe tepe, tope zimejaa kila mahali, hali sio nzuri. Kuna baadhi ya watu wamefunga vibanda vyao kutokana na mvua ambayo imeweza kunyesha. Tukiachana hayo, tukujuze yale ambayo yameweza kuandikwa katika vichwa vyote vya habari vya magazeti, na miongoni mwa magazeti ambayo niko nayo hapa ni pamoja Mwananchi Tanzania, hali kadhalika magazeti mengine ambayo yatakuwa ameandika habari za siasa, michezo, bila kusahau upande mzima wa burudani. Na moja kwa moja bila kupoteza wakati, nianze tu kutazama vile vichwa vya habari vya gazeti haya, na nikianza na gazeti la Mwananchi hapa lenyewe limeandika waziri mkuu mpya ni ndani ya saa 24, huenda akapatikana leo na kushiriki bunge wakati rais atalihutubia kesho, kisha atatoa hoja ya kuliahirisha. Ipo hivyo katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini Lissu atoa Ubelgiji, Chadema ikidai wanachama wake 300 kushirikiliwa. Habari katika ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi, hii ndiyo Zanzibar nitakayoijenga. Habari hii ipo katika gazeti la Mwananchi leo Novemba 12. Na Mwakinyo ahidi ulaji kama atatetea ubingwa wake. Habari katika ukurasa wa 32 michezo. Lakini Msuva asajiliwa Wydad kwa shilingi bilioni 1.5. Serikali yarejesha viwanja magari ya shirika wa Kilimanjaro. Habari hii imeweza kuandikwa katika gazeti hili la Mwananchi. Vilio simanzi mazishi ya mwakilishi wa ACT Wazalendo. Habari hii ipo katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti la Mwananchi. Tuachane na gazeti ya Mwananchi, nalo gazeti ya Tanzania Fikra ya Kinifu leo Alhamisi lenyewe limeandika wanafunzi 47 kupata mikopo elimu ya juu. Habari katika ukurasa wa 4, 47,000 hao, lakini ni ya shilingi bilioni 150. Fedha zaanza kupelekwa kwa wanafunzi walionufaika. Awamu ya pili kutangazwa mwishoni mwa wiki. Habari ipo ndani ya gazeti ya Tanzania Fikra ya Kinifu leo Alhamisi. Bunge lajipanga kumpata waziri mkuu. Habari hii ipo. Lakini rais mteule wa Marekani Joe Biden endelea na mipango ya kuingia Ikulu. Habari katika ukurasa wa 19 ndani ya gazeti ya Tanzania Fikra ya Kinifu. Misongamano mijini kichocheo ongezeko ugonjwa wa kisukari. Habari katika ukurasa wa 3. Jota apigwa debe Firmino kazi anayo. Habari katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Gazeti la Sauti Kuu Mbiu ya Matumaini lenyewe imeandika Waadventista Moshono wahubiri kwa vitendo. Imeweza kuandikwa habari hiyo katika gazeti hili. Lakini Jamvi la Habari imeweza kuandika Dr. Mwinyi atoa mwelekeo Zanzibar mpya. Habari hii ipo ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari leo Alhamisi. Macho yote Dodoma kesho. Rais Magufuli kutoa mwelekeo wa serikali miaka 5 ijayo akilihutubia bunge la 12. Habari katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Wanafunzi 47,305 mwaka wa kwanza wapata mikopo. Habari katika ukurasa wa 5 ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Takwimu sahihi zimeipaisha Tanzania kiuchumi. Habari katika ukurasa wa 8. Hawa hapa wachezaji 10 bora wa EPL. Habari ya michezo kimataifa katika ukurasa 22. Hapa burudani, Baba Diamond amkana pacha mwanae. Habari katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti la Tanzanite Fahari ya Tanzania lenyewe hapa limeandika Magufuli kutoa mwelekeo wa serikali yake kesho, ni wakati akizindua bunge la 12 na kulihutubia taifa, kuelekeza utekelezaji wa ilani, wabunge wote watakiwa kurudi Dodoma. Habari katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Tanzanite Fahari ya Tanzania. Kitendawili, nani waziri mkuu kuteguliwa leo. Habari katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Tanzanite Fahari ya Tanzania. Magufuli awapongeza Joe Biden na Kamala Harris. Katika ukurasa wa 6 habari hii imeweza kuandikwa wanafunzi 47,505 wamepata mkopo kwa awamu ya kwanza. Habari katika ukurasa 20 ni moja kati ya habari ambazo zimeandikwa katika vichwa vingi vya habari vya magazeti ya leo. Biden Trump kukataa kushindwa ni aibu. Habari katika ukurasa wa 8 ndani ya gazeti ya Tanzanite Fahari ya Tanzania. Ninalo gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe limeweza kuandika NEC ikana orodha wa bunge viti maalum, yakiri haijapokea majina kutoka Chadema, Lissu atoa msimamo. Habari katika ukurasa wa 2 na wa 4 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Korona ya kuhamisha mradi wa Jangwani, Dr. Mwinyi ataja sifa mawaziri atakaowateua. Habari katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Magufuli kutoa picha miaka 5 ijayo kesho akizindua bunge la 12. Habari katika ukurasa wa pili la gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Adaiwa kumuua mchumba wa zamani kwa tuhuma kumroga kwenye ndoa. Habari katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Sasa ni achane na Nipashe Mwanga wa Jamii, nikapata gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, lenyewe limeandika hapa bilioni 150 kutolewa mkopo wa elimu ya juu. Dr. Mwinyi, rushwa haina nafasi Zanzibar, atoa onyo kali kwa watumishi wateule wake, afichua siri mwelekeo serikali atakayoiongoza, avunja ukimya sekta ambazo hazimfurahishi. Habari ipo katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Jiji. Sasa ni kamati magazeti iliweza kuandika habari za michezo na burudani. Nalo gazeti la soka Alhamisi leo limeandika panga tembea Msimbazi wamekwama, mkataba mpya wa chama kufuru tupu, wampa maisha Msimbazi hadi 2024, sare ya Yanga mpanga upya 7, huduma za maji DAWASA wamewakomboa wengi. Habari hii ipo ndani ya gazeti la soka. Gazeti la Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani limeandika kazi imeisha, Chama nitasaini Simba Sports Club, afichua walipoishia dila kwenda Yanga, Fraga bye bye Simba yasaka mrithi wake, Yanga yataka kila mtu ashinde zake, majanga bosi Yanga mikononi mwa polisi, mastaa wa kikapu kujipamba Taifa Cup. Habari katika ukurasa wa 9 ndani ya gazeti la Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani. Lenyewe Sports Extra leo limeweza kuandika kisa Yanga, Chama awekewa ulinzi mkali Zambia, Senzo ashikiliwa na polisi da, tuhuma za kuhujumu Simba zatajwa, ahojiwa kwa saa 3, Steven yanasa faili wa Nigeria CAF, Cedric Kaze Yanga nayoitaka hii hapa, Stars yasema tuna nafasi kwa Tunisia, Msuva ataja kilichompeleka Wydad Casablanca. Habari hii ipo katika gazeti la Sports Extra Alhamisi. Bingwa lenyewe limeandika kazi ya komba vichwa vitano Dar es Salaam, habari katika ukurasa wa pili, kisa Simba Senzo matatani, lakini striker hatari atua Yanga. Habari hii imeweza kuandikwa katika gazeti hili la Bingwa, na ndivyo ambavyo tumeweza kuhitimisha kutazama vichwa vya habari vya magazeti ambayo imeweza kuandikwa hapa leo ndani ya Kibandani ya Uhondo TV. Hii ni Kibandani ya Uhondo TV. Panapo majaliwa tukutane hapo kesho kwa ajili ya kuweza kutazama yapi ambayo yatakuwa yamejiri katika magazeti ambayo yatakuwa yameandikwa leo. Ni Novemba 12 mwaka 2020. Mimi ni Emmanuel Chazi, aliyeko nyuma kamera ya director Kevin Kimonga. Kumbuka tu kwa karibu nasi kwa kusubscribe Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zinajiri kutoka katika sehemu nyingine tofauti tofauti.